Nothing but Christ.
Hata ninaposimama hapa sitaki muone kitu kingine lakini Kristo.
Nothing.
Kuna kitu kingine.
Paul, when he came to the Corinthians, he said, when I came to you, I did not want to know anything except Christ.
Paulo alipokuja kwa Wakorintho aliwaambia kwamba nilipokuja kwenu sikutaka kuona ama kujua lolote ila ni Kristo naye amesulubiwa.
I don't want to know any other thing
Sitaki kujua jambo lolote
except Christ.
japo kwa Kristo.
Hallelujah.
Haleluya.
Living.
Kuacha,
Tell your friend, today we are departing.
ambia jirani yako ya kwamba leo tunaondoka.
Tunaondoka. Ndio?
Yes.
Tuondoke.
Kuondoka.
Living.
Kuacha.
In other words, there are times when you are on the foundation and you are building a foundation, first year, second year, fourth year, you never progress from the foundation.
Kuna nyakati zingine unapofundishwa kwenye msingi na unakaa kwenye msingi mwaka mmoja, unakaa mwaka wa pili, unakaa mwaka wa tatu, huwezi kuendelea ama kufanya chochote.
Foundation is good.
Msingi ni mzuri.
No building goes high without foundation.
Hakuna mjengo unaweza kwenda juu pasipo msingi.
But the buildings were never meant to stay at the foundation level.
Na mijengo sana sana huwa zinajengwa ili kukaa kwenye msingi.
You believe it?
Unaamini?
Foundation is a sign you are taking off to a certain destination.
Msingi ni sahini ya kwamba uko unaondoka kuelekea mahali fulani.
And how you build the foundation will determine how far you will go.
Na vile utajenga msingi vitaweza kujalisha unaenda umbali gani.
You believe it?
Unaamini hiyo?
So, I want to release some stuff
Taka kuachilia hapa kitu fulani
which may not be okay with you.
ambacho huenda hakitakuwa sawa na wewe.
So I'm not going to be threatened by your faces.
Kwa hivyo sitaenda kutishwa na nyuso zenu,
Not even your titles.
hata vyeo vyenu.
Eh? My friend in Tanzania. But it's God. It is God talking to us.
Ni Mungu ananena na sisi.
Sometimes I wish I spoke these lessons where I say, you are going to America, people lift chairs and I wish.
Wakati mwingi nafurahia ya kwamba nikaambie watu ya kwamba tunaenda Amerika, watu wainue vitu wakishangilia wakipiga kelele.
But we came discussing with these great old men that sometimes, actually many times, growth is painful.
Lakini naona tulikuwa tukishiriki na watumishi wa Mungu tukiwa njiani tunakuja, tunasema ya kwamba mtu kukua akomae wakati mwingine huwa ni uchungu.
Right?
Iko hivyo?
How I wish I was a child and every time I would ask, Daddy, no food, Mommy, no food. But a time came, I grew and I'm the one to provide the food.
Wakati mwingi alitamania ya kwamba angelibakia tu mtoto au anauliza baba yake mama yake ya kwamba hakuna chakula, hakuna mkate, lakini alijikuta amekomaa na yeye ndo sasa anaulizwa kupeana.
When there is no food at home,
Kama hamna chakula nyumbani,
the babies can sleep.
watoto wanaweza lala, mke anaweza lala, lakini
The wife can sleep. But me, no, I must think, where is food going to come from?
yeye mpaka afikirie chakula chaenda kutoka wapi.
And pastors, we should be like that.
Na wachungaji mwastahili muwe hivyo.
When you see the flock is walking like this,
Unapoona kundi lako linatembea hivi,
it's developing kwashiorkor.
linaweza kushikwa na magonjwa.
God is speaking to you, the leader.
Mungu ananena na wewe kiongozi.
There is a certain kind of food you need to feed these people.
Kuna aina fulani ya chakula unahitaji kulisha hawa watu.
The right food.
Chakula sawa.
Some food is bitter.
Chakula kingine ni kikali ama kichungu.
Some food. There are times when you don't need to eat sweet things. You need to be bitter stuff.
Kuna wakati mwingine haustahili tu kula vyakula tamutamu, lakini pia vichungu navyo ule.
In God's wisdom and sovereignty, all that thing is in the Bible.
Katika hekima ya Mungu na uungu wake, vitu vivyo vyote viko kwenye maandiko.
So touch your heart. I'm speaking about pain in the heart.
Basi guza moyo wako, niko na nena juu ya uchungu ndani ya moyo wako.
I'm speaking about you have been treated unjustly. There is a lot of injustice which has happened to you.
Na kuna naongea ya kwamba umeshughulikiwa sio kwa haki, ama umefanywa mambo sio kwa haki.
You worked,
Ulifanya kazi,
you were underpaid or never paid at all.
ulikuwa pengine unalipwa ama hukulipwa wakati wote.
You did something good, you were rebuked,
Ulifanya kitu chema, uliweza kukemewa,
you were rubbished,
wewe uliweza kuvutwa,
you were berated.
uliweza kuzushwa ama kuchukizwa.
You married a wife.
Ulioa mke,
She's supposed to praise you.
anatakana akakusifu, anasema oh mfalme wangu.
Say, oh my king. But she only says, you are also a man. Why don't you be a man like other men?
Lakini anasema ya kwamba wewe ni mwanaume, kwa nini usiwe mwanaume kama wanaume wengine?
Some of you, had it not to be this message,
Wengine wenu. Haingekuwa kwa sababu ya huu ujumbe,
you were planning to divorce that wife.
ulikuwa unapanga vile unaachana hata na huyo bibi.
Hallelujah.
Jambo ambalo mfalme angeliulizia, alimkuta huyu jamaa kuwa na hekima hata mara 10.
You'd have seen me. It was a new kind of fresh from heaven. I said, this is it.
Yaani huyu akaona ya kwamba hili andiko ni jipya na limetoka mbinguni.
I held on that scripture.
Akasema hili ndio langu, akashikilia lile andiko.
I said, Lord, I will be coming because I was tired.
Akasema Bwana.
I've led fellowship. I'm tired. And now I have to read.
Alikuwa amechoka, ametoka kwenye ushirika na amechoka na anastahili kusoma tena.
I said, Lord, even if I read for 40 minutes,
Akamwambia Bwana, hata ijapo nitasoma hata dakika 40,
multiply my wisdom
ongezea hekima yangu mara 10,
10 times, that when I reach the paper,
ya kwamba nitakapofikia karatasi ama mtihani
it will be like we have read everything.
iwe ni kana kwamba nimesoma kila kitu.
I read.
Kasoma
Then sleep was catching up with me.
na usingizi ulikuwa unamshika, kwa amechoka.
Very tired. I kept doing that. I didn't read much. But when the results would come,
Aliendelea kufanya hivyo na hangesoma sana hata kwa darasa.
we were at the top.
Lakini matokeo ya mtihani yakija, alikuwa anapepea juu kwa juu.
In Kyambogo, they began saying, if you are not wise already, don't get born again.
Shuleni wakaanza kusema,
Because those born again are always wise. They deceive us.
akasema ya kwamba kama wewe una hekima usiokoke, kwa sababu wale wenye wameokoka wanahitaji hekima.
Hallelujah. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I told you to tell you,
Wana hekima tayari.
the Roy you see here, I'm not smart.
Roy unayomuona hivi hayuko smart,
But I discovered a scripture there.
lakini aliweza kupitia maandiko.
And you know, when you walk with a wise man, you become wise. Jesus is wise.
Unapotembea na mtu wa hekima unakuwa na hekima.
Jesus is wise.
Yesu ana hekima.
Hallelujah.
Haleluya.
Even my mommy is shocked. She thinks I'm smart. Holy Ghost technology.
Hata mama yake akaa akashangaa, akaona ya kwamba huyu mtu yuko smart aje, mpaka huyu akasema ya kwamba ni teknolojia ya Roho Mtakatifu.
I'm challenging and provoking you. Whatever God told you to do, it's not going to be by your wisdom, not by might, but by his Spirit.
Kile ambacho anawatia changamoto hapa na kuweza kueleza ni kwamba iwapo Mungu amekuamulia ukafanya kitu fulani, sio kwa hekima yako, sio kwa nguvu, bali ni kwa neema, ni kwa Roho wa Mungu.
The world is hurting.
Dunia hii inaumiza.
The world is looking for solutions.
Dunia hii inatafuta suluhisho.
You have Jesus, and he's being rendered inactive.
Wewe uko na Yesu, na yeye ni mkuu sana vile unavyomhitaji.
God sent us from Uganda, imagine, from Uganda,
Mungu aliwatuma hata kutoka Uganda
to come and tell you this thing.
kuja na kuambia mambo haya.
If you think it is Roy talking,
Unapofikiria kwamba ni Roy anaongea, badilisha sasa mawazo yako.
change your mindset now. God is speaking through me.
Mungu anaongea tu kupitia Roy.
Hallelujah.
Haleluya.
You know, I don't mind what you're going through.
Unajua mimi sijali kile unachokipitia.
I discovered
Niliweza kugundua
for you to do something,
kwamba ili wewe ukafanye kitu,
everybody to do something,
kila ambacho unahitaji kukifanya, unahitaji kutiwa moyo.
we need encouragement. All of us, we keep encouraging ourselves.
Kila mtu tunapenda kutiana moyo,
We keep provoking each other into righteousness.
tunapenda kukemewa ili tufanyike watu wa haki.
Even Abraham was scared when God told him, come.
Hata Abrahamu alikuwa muoga Mungu alipomwambia njoo.
God had to take him outside and showed him the stars.
Mungu aliweza kumtoa nje na kumwonyesha nyota.
Said, you see, that's how your offsprings will be.
Anamwambia unaona, hivyo ndivyo uzao wako watakuwa.
So Abraham came like, ah.
Abrahamu akasema ehe.
He was encouraged.
Alitiwa moyo.
I came to encourage you
Nimekuja kuwatia moyo ya kwamba kuna vitu vinawezekana.
that things are possible. It is possible.
Vinawezekana.
It is possible.
Inawezekana.
What is impossible with man is possible with God.
Kila ambacho hakiwezekani na mwanadamu inawezekana na Mungu.
We have a better technology, the Holy Spirit.
Tuko na teknolojia njema sana ambayo ni Roho Mtakatifu.
A woman parked in between cars. Those of you who drive, you know.
Kuna mwanamke alikuja akaegeza gari lake hapa katikati ya magari mengine.
She had parked somewhere.
Ameweka mahali, kulikuwa kuna gari mbele
There was a car behind, and another person came and parked just close to her like this.
na kuna mtu mwingine alikuja akaegeza gari lake kumkaribia sana.
So she was trapped in between.
Kwa hivyo akaweza kunaswa hapa katikati.
But there was somebody watching, a driver.
Lakini kuna mtu mwingine alikuwa anatazamia ni dereva.
She tried to negotiate the car to come out, but she just gave up. She just,
Huyu mama akajaribu kulitoa gari lake katikati ya haya magari mpaka akaachana nayo.
I will wait for these guys to go away. But the guys were not coming.
Kwamba nitawangoja hawa mpaka watakapotoa magari yao, lakini wenyewe hawaji.
So the guy watching came and told her. He said, no, get in your car. He kept encouraging her, do this, do this. And somehow she maneuvered and came out.
Na kuna jamaa alikuja, alikuwa anamtazamia, akakuja akasema ya kwamba ingia ndani ya gari, unaweza toka. Akamwambia fanya hivi, geuza hivi, geuza hivi, na baadaye huyu mama akatoka katikati ya hayo magari.
Why?
Kwa nini?
Somebody encouraged her.
Huyu alimtia moyo.
Somebody told her it is possible.
Kuna mtu alimwambia inawezekana.
Somebody told her you can do it.
Kuna mtu alimwambia unaweza fanya hivi.
The same voice, God is crying and saying, you can do it.
Sauti hiyo hiyo Bwana anasema ya kwamba unaweza fanya.
I don't know where you are, but you can do it.
Sijui mahali ulikuwa, lakini unaweza fanya.
Let me begin to wind up.
Wacha nianze kumalizia.
Hallelujah.
Haleluya.
Some of us are hurting.
Watu wengine wetu sisi tunaumia.
Maybe a fellow pastor rubbed you wrongly.
Kwa pengine mchungaji mwingine alikunenea ama alikufanya vibaya.
Even when I come and put up hands for you, you're like, look at that one.
Hata wajaposema ya kwamba kila mtu aweke mikono yake juu, unasema huyu naye ananiambia nini? Huwezi weka.
Hallelujah.
Haleluya.
Maybe you lent him money and he has failed to pay you back.
Pengine ulimkopesha pesa na huwa harudishi.
In your heart, you are grieving.
Katika moyo wako kuna kilio.
You are hurting.
Wewe unaumia.
You are bitter.
Una uchungu.
Annoyed.
Yaani umekasirika.
You are even developing sickness.
Hata kuna kaugonjwa kana kushika.
There is cancer developing inside of you.
Saratani inajiumba ndani mwako.
You even don't know. You are easily jealous these days.
Hata uelewi kwamba ni wivu ama ni nini una.
You are also surprised. How comes you are this way? You used to be here, but now you are this way.
Hata pia wewe nawe Mungu anakushangaa na kuuliza kwamba wewe ulikuwa hapa, tena wewe pia uko hapa.
You are sad.
Umekasirishwa.
And how things are turning out, you are headed for death.
Na njia nyingine ama kwa ubaya sana ni kwamba mahali ambapo vitu vinaelekea ni kwamba unaelekea hata kukufa.
I discovered there are sicknesses which don't go until you let go.
Na natumai ya kwamba kuna magonjwa mengine hayaishi, hayawezi yakatoka ndani mwako mpaka wewe mwenyewe uyaachilie useme nenda.
When you are in the anointing, when you are in the anointing, my dear, imagine how would I have touched this white hair until I'm in this anointing?
Angekuzaje hii nywele nyeupe kama sio upaka ako nao?
Hallelujah.
Haleluya.
Don't mind. It is the hand of God touching you.
Amen.
God comes.
Bwana anakuja.
And when you want to pray for somebody, God will tell you,
Na unapotaka kumwombea mtu, Mungu anakuambia huyu mtu hahitaji maombi.
he doesn't need prayer. Tell him, God forgive.
Ambie yaenda asamehe.
No prayer.
Hakuna maombi.
And when you tell the person,
Na unapoambia mtu
do you have any grudge with somebody? People easily say, yes, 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 yes.
kwamba je, una kisasi na mtu yeyote, utasikia anasema ndivyo ndivyo.
You wonder how many times these days people are having backache, stomach ache, headache.
Unashangaa ni kwa nini siku hizi watu ni wagonjwa mpaka unakuta mtu anaumwa na mgongo, anaumwa na tumbo, anaumwa na kifua, anaumwa na kichwa, unashindwa hii ni ugonjwa ya namna gani?
It is here now. It is here now.
Hii ugonjwa siku hizi iko hapa, iko hapa.
It has gone next week. It will be here.
Usiku nilikuwa huku lakini saa hii iko hapa.
And you know, pastors, we love to pray.
Na unajua sasa wachungaji nao wanapenda kuomba.
You chase it from here, next week it will be here.
Unamguza hapa leo, wiki lenye linakuja ugonjwa iko hapa, unaguza hapa.
You will see many times in the church, many people are the same people who always,
Utaona kanisani ya kwamba watu hao hao mwenye alianguka Jumapili iliyopita akipiga kelele ndio tena anaanguka leo na kelele. Huyo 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 huyo.
There are doses which there is deliverance which doesn't come by laying hands. There is deliverance which comes by teaching like I'm doing now.
Kuna ukombozi haukuji kwa kuomba, unakuja kwa kufundisha na mtu anakombolewa.
Jesus began by teaching and said, the Spirit of the Lord is upon me.
Yesu alianza kwa kufundisha akisema ya kwamba Roho wa Bwana yu juu yangu, kwamba amenipaka mafuta,
He has anointed me to teach deliverance.
kwamba
To teach deliverance.
kufundisha ukombozi.
There are demons going away from people as we teach now.
Kuna mapepo ambayo yanawatoka watu tunapotufundisha hivi sasa.
Hallelujah.
Haleluya.
Not by might, not by power, but by the Spirit of the Lord.
Sio kwa nguvu, sio kwa uweza, lakini ni kwa Roho wa Bwana.
So the dose I'm bringing for you,
Ile ambayo ninawaletea, ule moyo.
that heart is designed to carry love, joy. The heart is meant to carry love.
Moyo umeumbwa ili kubeba furaha.
But now you are carrying a certain Jones there.
Lakini sasa kuna kitu kingine ambacho umekibeba tu ndani ya moyo.
You are carrying Jane there. Jane. You know, there are people who are hurt terribly through relationships. Yeah?
Kuna watu ambao wameweza kukwaza kwenye mahusiano. Amewabeba watu kwenye moyo. Amembeba Jane, yuko kwa moyo.
You promised you're going to marry Jane.
Uliahidi unaenda kumuoa Jane.
When you went to Nairobi, you saw Mary.
Uliahidi kumuoa Jane, ulipokwenda Nairobi ukamkuta Maria.
Then you closed the WhatsApping to Jane. You are now with Mary.
WhatsApp ya Jane ukablock na ukamdelete. Kwa hivi sasa unaongea na Mary.
Now Jane
Kwa sasa Jane akaweza kuumizwa
got hurt. She's a believer. She even disappeared from coming for fellowship.
na hata akatoka kwenye ushirika.
She's carrying your name in her heart.
Amebeba jina lako kwenye moyo wake.
Are you seeing?
Unaona?
And the reverse is true. It's not only for sisters, it's also for brothers.
Na tukienda huu upande mwingine pia iko hivyo hivyo. Sio tu kwa madada peke yao, pia kwa mandugu iko hivyo.
You borrowed 200 shillings, whatever. You said, brother, I will pay you next week.
Ulikopa pesa fulani ukasema, ndugu, wiki juma lijalo nitakulipa.
You are a pastor.
Wewe ni mchungaji.
You borrowed from your flock.
Uliweza kukopa pesa kutoka kwa washirika wako.
When you are preaching in the anointing,
Unapohubiri kwa mafuta hapa, kwa kupakwa mafuta,
this old woman whom you promised to pay, and it is 2 months down the road, you have never paid.
huyu uliyekopa pesa zake ukaahidi kulipa wiki moja, saizi ni wiki miezi mbili hujailipa.
You are preaching and she's saying,
Unahubiri na anasema hehe.
You think she's agreeing with you.
Unafikiria anakubaliana na wewe?
She's only agreeing you are a thief.
Kubaliani, anasema huyu ni mwizi.
You are a terrorist.
Wewe ni jambazi.
You are a deceiver, false pastor.
Wewe ni muongo sana.
She's doing, And for you, you are preaching harder.
Anafanya anatingiza kichwa ukihubiri. Na wewe hapa umewaka moto.
Hallelujah.
Haleluya.
These things are happening among us.
Hivi vitu vinatendeka siku hizi.
Real life issues.
Kuna mambo kama haya,
And people are hurting.
watu wanaumizwa,
They have been hurt outside church,
wameweza kuumizwa nje ya kanisa,
but also hurt within the confines of these walls of the church.
na pia wameweza kuumizwa na watu kwenye ukungamano kama hili ama ndani ya kanisa.
I'm repenting on behalf of the pastors, the leaders. If you have been hurt by any leader in the church, please forgive us. Forgive us.
Ninatubu kwa sababu ya viongozi na wachungaji wa kanisa kwamba Mungu akaweze kutusamehe.
Forgive us. Forgive us. Did you hear what I said?
Mnasikia kile nasema?
Release.
Wachilia.
Some people you are holding died.
Watu wengine mmeweza kuwashikilia sana.
You will be shocked. People are still holding on to people who have died. Who have died.
Kuna watu mpaka hata saizi bado wana hasira kwa watu waliokufa. Bado wamewashikilia moyoni.
You will be shocked.
Utashangazwa.
Hallelujah.
Haleluya.
Let go.
Waachilia iende.
I went to a church in Hoima just recently.
Alienda kwenye kanisa moja kule Hoima juzi
And I knelt down like this.
na akapiga magoti chini hivi.
I said, I was led by the Spirit.
Aliongozwa na Roho.
I said, you are here.
Akasema ya kwamba mko hapa.
You are a woman.
Wewe ni mke,
But you have been hurt by these trousers.
lakini umeweza kuumizwa na hizi longi.
Any man in your life who hurt you,
Kila mwanaume katika maisha yake aliyokuumiza,
forgive us.
tusamehe.
I have barely said that statement.
Nimeweza kusema tu huo ujumbe
A girl jumped from there and fell down.
yani kiwazi hivyo, na kuna msichana aliruka kutoka hapa akaanguka chini.
She was struggling for life and breath.